Tumezaliwa na miguu miwili, tumezaliwa na mikono miwili, tumezaliwa na masikio mawili, tumezaliwa na midomo miwili, inamaanisha kwamba mdomo wa juu na mdomo wa chini. Tumezaliwa na pua mbili, inamaanisha kwamba pua ya mkono wa kulia na pua ya mkono wa kushoto, maana haya matundu mawili. Tumezaliwa na mapafu mawili, tumezaliwa na figo mbili. Kwa hiyo kila kitu kipo na partner wake, ila isipokuwa tumezaliwa na kichwa kimoja na tumezaliwa na moyo mmoja.
Hivi ushawahi kujiuliza ni kwa nini Mwenyezi Mungu alituwekea moyo mmoja na kichwa kimoja? Kwamba kila kitu katika mwili wetu kiko na partner wake. Kama mikono iko mikono miwili, tuna miguu miwili, tuna masikio mawili. Ni kwa nini Mwenyezi Mungu aliviweka hivyo vitu vikiwa viwili viwili, ila isipokuwa kichwa tu ndio kipo kichwa kimoja na moyo upo moyo mmoja? Ushajiuliza ni kwa nini Mwenyezi Mungu aliweka hivyo? Aliweka hivyo kwa makusudi, ni kwamba hakuna kitu ambacho kimekamilika kikiwa peke yake kimoja. Wanasema kwamba kidole kimoja hakivunji chawa, lazima viwe vidole viwili ndio viweze kuvunja chawa. Kwa hiyo hivyo hivyo katika maisha kwamba ukiwa una kichwa kimoja, ukiwa na moyo mmoja, maana yake unakuwa mwanaume au mwanamke ambaye bado hujakamilika. Mwanaume aliyekamilika ni lazima aungane na mwanamke, na mwanamke aliyekamilika ni lazima siku moja aje kuungana na mwanaume. Kwa hiyo hapo ndipo wewe utakamilika, aidha ni mwanaume au mwanamke. Kwa Mwenyezi Mungu aliweka moyo mmoja na kichwa kimoja kwa makusudi hayo maalum, kwamba mwanaume bila mwanamke hujakamilika na mwanamke bila mwanaume hujakamilika.
Kwa hiyo kitu pekee katika maisha, pindi ambapo muda utafika, ni vizuri kwa wewe kumtafuta mwenza wako. Kwa hiyo ni vizuri kwa wewe pindi ambapo muda utafika kutafuta moyo wako wa pili na kichwa chako cha pili. Ndugu yangu, kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wengi sana vinawachanganya. Kuna watu ambao labda wanaumizwa sana katika maisha yao kusema kwamba mimi sitakuja kuingia tena katika mahusiano. Ndugu yangu, kama ni binadamu uliyekamilika, kama ni binadamu ambaye umekamilika kabisa, lazima utakuja kuingia tu. Kwa usije ukachukia, usije ukakufuru kusema kwamba mimi mahusiano basi, mimi hichi kitu sitaki kukifanya tena. Usikate tamaa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kuna wakati utafika, lazima utafute moyo wako wa pili, lazima utafute kichwa chako cha pili ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Kuna wale watu wanaona anatafuta sana maisha na anashindwa kufanikiwa, anapambana na anashindwa kupata mafanikio. Kama ni kijana hujaoa, kama ni binti hujaolewa, jaribu basi kuingia katika ndoa. Huenda Mwenyezi Mungu ameweka mafanikio yako, huenda baraka zako zipo kwa mke wako, huenda mafanikio yako yapo kwa mke wako mtarajiwa, huenda baraka zako zipo kwa mke wako mtarajiwa. Kwa pindi ambapo utaona kwamba umefanya kazi kwa bidii lakini huoni matunda, umepambana sana huoni matunda, jaribu kuoa. Usiseme kusema kwamba mimi nahitaji nioe mpaka nihakikishe mambo yangu yamekaa sawa, mpaka nihakikishe namleta mwanamke ndani kuna gari, na mpaka nihakikishe namleta mwanamke ndani kuna kila kitu. Ndugu yangu, muda hausubiri. Muda hausubiri. Kwa pindi ambapo utaona kwamba una nafasi ya kufanya kitu fulani, jaribu kukifanya. Pindi ambapo unaona kwamba umepambana sana, maisha bado hayajakaa vizuri, umepambana sana, vitu bado haviendi, jaribu kuoa, jaribu kuolewa. Kisha angalia. Kwa hiyo usikate tamaa kusema mimi sihitaji tena kuingia katika mahusiano. Sababu gani? Mwenyezi Mungu kutuwekea tuwe na kichwa kimoja ana makusudi yake. Kwa nini vitu vingine vyote viko viwili? Vidole viko 10. Maana kila kidole kina mwenza wake. Kila kidole, sio vya miguuni, sio vya mikononi. Mikono iko miwili, miguu iko miwili, masikio yako mawili. Mdomo, kuna mdomo wa juu na mdomo wa chini, ndio ambao unakusaidia wewe uweze kung'ata. Meno, kuna taya ya juu na taya ya chini, ndio ambayo inakusaidia wewe uweze kutafuna kitu. Figo ziko mbili, ndio ambazo zinasaidia kuchuja. Kwa kila kitu katika mwili wetu Mwenyezi Mungu ameweka viwili. Kwa hiyo hata wewe katika maisha unabidi utafute kichwa chako cha pili na moyo wako wa pili ili viweze vikamilike. Kwa hiyo huwezi ukasema mimi mahusiano basi, huwezi ukasema mimi hichi kitu siwezi kufanya. Kama umekamilika ndugu yangu, usikate tamaa. Muombe Mwenyezi Mungu kila siku, Muombe Mwenyezi Mungu kila siku akuletee mtu sahihi katika maisha yako. Muombe Mungu wako unayemwamini. Muombe, nahitaji mtu fulani, nahitaji mtu mwenye sifa fulani, na wewe jaribu kuishi yale maisha ya yule mtu ambaye unahitaji sifa zake. Kama unahitaji mtu mlokole, jitahidi nawe kuwa mlokole, jitahidi nawe kuokoka. Kama unahitaji mtu mpole, jitahidi nawe kuwa mpole, usiwe mkali. Kwa Mwenyezi Mungu atakuletea moyo wako wa pili na kichwa chako cha pili, ndio wewe uweze kukamilika kuitwa mwanamke, ndio wewe uweze kukamilika kuitwa mwanaume imara, ndio uweze kukamilika kuweza kuitwa mwanamke imara. Kwa sababu gani? Binadamu hatujakamilika, kwa sababu tuna kichwa kimoja na tuna moyo mmoja. Kwa watu wengi sana wanaumia. Kwa sababu gani? Wanakurupuka kwenda kutafuta mioyo ambayo sio yao. Jitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu kila siku akubariki uweze kupata moyo wako sahihi na uweze kuupata na uweze kukipata kichwa chako sahihi, kichwa chako cha pili na moyo wako wa pili. Jitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu akusaidie uweze kuvipata vitu vilivyo sahihi ili uweze kuishi maisha ya furaha, kwa sababu hakuna binadamu aliyekamilika. No one is perfect. No one. Mimi ni Denis Jenson. Kama ni mgeni katika channel hii, usisahau kusubscribe na pia usisahau kulike na kushare video zetu. Asante sana.